Hapo.
Bana, kama kawa kama dawa, mimi naitwa Gabi Mtanzania. Nimekutana na Bigi mzee wa Simba. Huyu ni mmoja kati ya mashabiki nguli kweli kweli wa klabu ya Simba, lakini na Simba wana mambo mengi. Tumeona mechi yao ya kwanza washashinda goli 3, lakini watani wa jadi kwa maana ya Yanga wao wamepoteza mechi ugenini. Yanga wanakwenda kurudia mechi siku ya Jumamosi. Unaiona Yanga ikitoa matumaini kuweka mguu mmoja mbele kuhakikisha kwamba wanakwenda kwenye hatua ya makundi.
Mimi nipende kusema kitu kimoja, game itakuwa ngumu. Kwamba kwa sisi ambao ni majiant, ni watu ambao tuna experience kubwa sana na haya mashindano, kuna vitu vikubwa tulishawahi kutukuta. Nakumbuka katika msimu wa Simba tukiwa katika hatua kama hii, tulitoka sare bila kufungana na Ulisongo. Tukategemea tukija kwa Mkapa tutafanya maajabu, hatimaye Luis Jose Miquissone anatuweka kamba pale, alafu anakuja kusawazisha Simba kwa goli la penalti dakika ya 80 ya Lastonyoni. Mnyama anashindwa kwenda hatua inayofuata. Kama tena hiyo ikajirudia tena dhidi ya wale jamaa wale Jwaneng Galaxy wale. Tuliwafunga kwao chuma moja. Dakika 45 ya kwanza Lali Bwalya tunaongeza tena Simba aggregate nasoma 2-0. Lakini kipindi cha pili wale wachizi from nowhere wakaja kutustukiza. Chuma si napigwa tena chuma tatu. Inakwenda aggregate 3-3, lakini machizi wana goli tatu za nyumbani, wao wakatuacha. Kwa hiyo mimi nipende kusema katika hizi timu ambazo zinatoka ukanda wa kusini, nikisema hivyo na nadhani ushanielewa, Zambia, Malawi, Zimbabwe ni timu ambazo kikawaida mipira yetu inafanana. Kwa hiyo mimi ninachokiona kuelekea mechi ya kesho kutwa ni game ambayo hata hao Yanga wenyewe wale waliokuwepo kule na viongozi wameiangalia ile game kwa ukubwa na wameiona ndani yake na ugumu. Kwa sababu kama kitu kilikuwa kinawezekana kiurahisi, wasingeifanya game kuwa bure. Kitendo cha kuifanya game bure kwamba wao wenyewe wanahitaji msaada wa mashabiki kwenda kuifanya game hiyo nini? Iwe nyepesi. Kwa hiyo mimi nipende kuambia kitu kimoja tu, kwamba unapotaka kusema una timu nzuri, una wachezaji wazuri wenye quality nzuri, hawaamuliwi kwenye mechi kama hizi ndogo ndogo. Pata mechi kama hizi zenye ushindani, unapokwenda kukutana na timu ambayo hujui, hadi unakutana nayo katika hatua hiyo ya kwenda makundi, nao pia imewekeza. Pale unapata kipimo kama kweli umesajili watu au umesajili mandazi. Na ndio maana Yanga akapata majibu siku ile kwamba wewe timu huna. Dakika 90 umekula chuma. Sasa mimi niwaambie kitu kimoja, mimi nisiwe mnafiki. Ila mimi kuna kitu kimoja kimeniuma kwamba sisi kila siku tunaambiwa uwanja wa Taifa unafungwa kwa ajili ya marekebisho. Leo anakuja mtu anatangaza uwanja bure. Mheshimiwa Msigwa, unaruhusu vipi watu wafanye uwanja bure? Umetoka kufanya marekebisho juzi na uwanja bado una marekebisho. Anakuja mtu kusema mechi anaingia bure, yani bila ya kujali capacity. Utapima vipi vipimo? Mtu kashatoka zake huko Mbondole, si katoka wapi, si katoka wapi. Kaja uwanjani unamwambia uwanja umejaa, mtalewana. Ndio matokeo yake watu wanavunja mageti, mnakwenda kuingiza hasara tena uwanja. Mimi niwaambie kitu kimoja. Yanga wanakosa uweledi. Alafu Yanga waoga, na ndio maana ile game wameiweka bure. Wangeweka kiingilio, wangeona wanapong'olewa hapo kimacho macho.
Kuna namna mashabiki wa Simba imewauma kuona Yanga wanaweka mechi yao kuwa bure ili waweze kupata nafasi kama ya kwenda hatua nyingine.
Yo, mimi kama mshabiki mimi haijaniuma, haiwezi kuniuma kwa sababu mechi hainihusu. Kinachoniuma ule uwanja wa Taifa, sisi tuna kazi nao. Wewe unajua kama Simba sisi tuna mipango kucheza finali ya klabu bingwa Afrika. Sasa finali ukacheza tena Zanzibar ndio unapotaka wewe uwanja una marekebisho. Sisi ndio tunacheza finali ya shirikisho mwaka jana, mwaka huu mipango yetu hii huu moto wa sasa hivi wa Dimitar Pantev mpaka finali. Sasa wao wanaruhusu watu kesho kutwa waingie uwanjani bure, watu wavunje mageti pale. Haya uwanja unafungiwa tena miezi 6 kwa ajili ya marekebisho. Sisi tushaingia makundi tayari. Unataka si mechi zetu sisi tukacheze wapi? Kwa hiyo mimi kuna vitu ambavyo mimi nikiviona kabisa katika nikiwa kama mdau wa soka, kuna vitu vinaharibiwa. Kwa nini wasingeweka kiingilio? Wewe ulisikia lini Simba wamefanya mechi yote bure? Siku ambayo Simba atakaambiwa mechi hii ni bure, mimi mwenyewe nitakwambia pale hamna kiongozi wa kutuongoza. Sisi hatuna upumbavu kama huwezi kutuingiza uwanjani bure hata siku moja.
Unatamani kuambia nini Yanga kuelekea kwenye mechi hiyo, kwa sababu wako nyuma kwa goli moja na tayari Silver Strikers nao wanasema kwamba mechi wanaitaka kuelekea hatua nyingine, na tunafahamu kwamba ni mechi ambayo itakuwa ngumu, na ndio maana Dar es Salaam Yanga Afrika wameamua kuweka kiingilio bure ili wapate mashabiki wengi kuweza kupata vibe na ikiwezekana kupiga hatua ya kwenda makundi.
Kikubwa wajikaze. Mimi niwaambie tu wajikaze kwamba mechi ni ngumu, wakijilegeza wataliaibisha taifa. Kama kungekuwa kuna kitu ambacho kinawezekana, sisi tulikuwa na uwezo wa kucheza game yetu Jumapili. Tunawatoa wale jamaa wale wa kutoka Eswatini. Na kama Yanga fupa litamshinda, si Jumatatu tunamchezea tena Yanga, tunampeleka makundi. Uwezo huo si tunao, kudadadeki.
Yaani mechi zote mbili mcheze nyinyi Simba.
Hata tatu. Afu usichokijua Gabi, nikwambie kitu kimoja. Yaani msimu huu Simba ana kikosi hatari. Ila tu niwaambie kitu kimoja, sisi tunachofeli kuna muda tunashindwa kuelewa.
Ukimwangalia labda refa wetu ambaye sasa hivi anafanya vizuri katika mechi za kimataifa za CAF, sijui mwenye beji ya FIFA, Arajiga, ni mwamuzi ambaye anapokuwa uwanjani sometime katika mechi za kimataifa unamuona kabisa ni mwamuzi ambaye amenyoka, lakini unapomleta kwenye game zetu hizi za kidabidabi, kwa sababu katika mimi tunavyoongea, mimi si bigi wa Simba, wewe Gabi lazima kama sio Simba Yanga, kweli sio kweli?
Mimi Azam.
Hata kama utakuwa ice cream utajua wewe, lakini nikwambie ukweli kabisa, hata hawa marefa wetu unavyomuona yule Arajiga yule, kama sio Simba Yanga, anaposhika filimbi nadhani kuna kitu gani kinatokea. Na ndio maana mimi nakwambia kwa sisi ambao tumewekeza na tunaamini tuna timu nzuri, game za dabi achana na hawa Waswahili wenzetu wa Bongo, wewe chukua marefa kutoka mbele, hata kama tukifungwa sisi tutafungwa na vitu vingine na mpira wenyewe utaamuliwa. Lakini nikwambie ukweli, msimu huu Simba tuna kikosi kizuri na kikosi cha ushindani na tutafika mbali. Na ndio maana nakwambia ukweli, kama wewe unaamini kwamba Yanga wana timu nzuri, kwa mechi hizi mbili sisi tuliocheza zetu Eswatini na wao waliocheza Malawi, hata wale viongozi wa Yanga waambiwe kesho baada ya mechi hiyo ya kwenda makundi, mna game na Simba, watakubali wale kwa moto tunaoacha sisi sasa hivi.
Baadhi ya watu wanasema kipimo cha kocha wa Simba yoyote yule anayekuja Simba ni Yanga, apewe Yanga. Akiweza kuifunga Yanga huyo kocha amepita. Unamuona Pantev akienda kuifunga Yanga.
Kwanza Pantev katika kipengele alichosaini akifungwa na Yanga hataki kazi. Yaani yeye ndo anakuja kukata mzizi wa fitina. Yaani afungwe. Kama uliangalia mechi yetu ya juzi, hakuna mchambuzi yoyote aliyemponda kocha wetu sisi kwa chochote. Yaani unajua kabisa ni mwalimu ambaye anafundisha vitu vya kitofauti. Na ndio maana kwamba nikikwambia tu kwamba ukiangalia mpira tunaocheza sasa hivi unaona sisi dalili ya kufungwa na timu hizi za kibongo bongo. Na ndio maana nikwambia ukweli kwamba sisi tukishaenda makundi tayari. Natamani hata kesho kutwa ni baada ya mechi ya makundi tucheze na Yanga.
Watu wanatamani kumuona kocha huyu mpya wa Simba kwenye gemu za ligi kuu.
Tutaona vitu vizuri kwa sababu yule ni mwalimu ambaye kwanza historia yake tangu aingie katika mfumo huu wa soka la Afrika hakuna timu ambayo hajaipa ubingwa. Amekwenda Kameruni, timu iliyopanda daraja 2023 2024 kwa mara ya kwanza kaipa ubingwa. Amekuja akaenda kaipeleka timu hatua ya makundi hapo Botswana, amekuja kupewa Gaborone United kaipa ubingwa. Na ndio maana unaikuta paka ile pale imeshiriki nusu. Sio wenyewe kwanza tumecheza nao, ametuonyesha mpira mkubwa sana. Kwa hiyo mpaka viongozi wa Simba wanamchukua Dimitar Pantev kumleta Simba, ni mwalimu kwanza ambaye hana baya, hana historia mbaya, lakini pia kitu chake anachokifanya kinaonekana uwanjani. Na ndio maana nakuthibitishia kabisa kwamba tumepata kocha bora na kocha ambaye anakuja sasa kuja kutoa yale majonzi yote ya Simba kufungwa na Yanga. Hicho kitu wewe sahau. Sisi tumekuja kurudisha heshima yetu. Kombe la ligi tunachukua kimataifa, tuishie hapa, na Yanga tunamtaka hata kesho. Tuna uwezo ambao si hatuongei maneno tu. Sisi hatujasajili majina ambayo ya ajabu ajabu, sisi tumesajili watu kweli. Wewe mwenyewe kikosi chetu umekiona kile. Kwa mimi niwaambie wana Simba tu, siku ya Jumapili vaa pendeza, kata tiketi yako. Wao usikuingia bure mtoto wa kiume. Hata kama ukienda klabu unaambia bwana kiingilio 5000 mademu bure. Sasa wewe mtoto wa kiume unaingiza bure kila siku unalipiwa na unakubali wewe vipi wewe? Ukisikia hata kwa klabu unaambiwa kiingilio 5000 afu mademu wote bure. Afu mtu anakuambia ingieni uwanjani bure. Acha vya bure bure babu, vitawaponza. Mtoto wa kiume mnalipiwa lipiwa na nyinyi mnakubali tu. Sisi tumeshinda afa tujalizika. Jumapili tunapendeza, tunakwenda kuishangilia timu yetu. Kama vijang'olewa viti hajavunjwa mageti Jumamosi. Niko J Smart hapa, njoo niulize. Utashangaa washamba kibao anagombea kuingia, mwisho wa picha mageti yanavunjwa. Mimi nakuthibitishia ukweli, mpira kuingia bure huo ni ushamba. Tena ushamba uliopitiliza. Nimemaliza, mimi nachoka kabisa kielekeo.
Unaiona Yanga ikivuka
Kwenda hapo.
makundi?
Wajikaze kama si wataishia kuvuka Kigamboni, kivukoni pale watapovuka wao wasipojikaza. Wajikaze kweli, mimi nawaambia, sio uchawi, sio nini. Hao mashabiki wako wanaingiza bure wakapigwa pale pale na mashabiki wapo. Kama watavuka is up to wao, mimi nihusu. Lakini nikwambie mimi Jumapili na jambo langu tunakwenda kuishangilia timu yetu. Tunakata tiketi, tunajaza uwanja kwa viingilio. Hatuingii bure.
Bana, mimi naitwa Gabi Mtanzania. Asante.
Hey, mizigo ya meli na ndege imefika. Sasa ni rahisi. Mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, India na Marekani inakufikia kwa muda mfupi sana. Safirisha na Simba wa Bahari. Ni salama, haraka na nafuu.